Naam, kwingineko serikali imepania kujenga vituo vya kutoa huduma maarufu kama Huduma Centers katika kaunti ndogo zote za Kilifi ili kuboresha utoaji wa huduma. Haya ni kulingana na mkurugenzi mtendaji wa huduma nchini Kenya, Ben Kai, ambaye alitangaza kuwa ujenzi unaendelea katika maeneo ya Ganze, Kaloleni, Kilifi Kusini, Malindi na maeneo mengine, huku mpango huu wa ujenzi ukiendelea kuana Kilifi Kaskazini na Watamu. Kai alizungumza baada ya kuweka jiwe la msingi kwa ujenzi wa kituo cha huduma cha Malindi, mradi unaokadiriwa kugharimu shilingi milioni 48. Kituo hicho kitakuwa jengo la ghorofa linalotoa huduma muhimu pamoja na kuwa na kitovu cha ICT hub na studio ya kurekodi kwa wasanii. Mradi huu unatarajiwa kukamilika ndani ya miezi 8.
Mbali na vile huduma za kawaida za Huduma Center mnazojua, kutakuwa na studio ya wale vijana wa kuimba wale wakuja wa record, si ndio? Kutakuwa na digital hub, wale wenye wanataka kufanya kazi za Ulaya online watakuja pale. Kutakuwa na ofisi nyingi za kuhakikisha kuwa tumeweza kusaidia, mpaka tunataka tuweke kituo cha kuprocess passport ndani ya huduma ile. Kwa hivyo si huduma ya kawaida, ni huduma ambayo center ambayo itabadilisha huduma za serikali ndani ya Kilifi.